Mtazamaji wa Mlimani TV, katika wasaa wa Dunia Duara utakuwa nami Hadija Said. Kwa upande wa michezo na burudani utakuwa naye John Shio. Karibu. Jumla ya waombaji 75,000 wa shahada ya kwanza wamedahiliwa kujiunga na vyuo vikuu nchini katika awamu ya kwanza ya udahili iliyokamilika hivi karibuni. Martha Edward ana taarifa zaidi.
Jumla ya waombaji 75,163 ambayo ni sawasawa na asilimia 70.7 ya waombaji wote. Hawa wamefanikiwa kupata udahili katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo nimesema vilikuwa vyuo 76. Idadi hii ya waombaji ukiilinganisha na miaka iliyopita, mwaka huu tulikuwa na waombaji 106,295, lakini ukilinganisha na mwaka jana ambapo katika awamu ya kwanza tu walikuwa 92,809, na hata ukiangalia kwa miaka mitano iliyopita kunaonekana kwamba mwenendo ni kwamba kila mwaka kunakuwa na ongezeko la waombaji hasa katika ile awamu ya kwanza. Sasa hapa nitoe wito kwa waombaji ambao wamedailiwa zaidi ya chuo kimoja. Katika wale waombaji niliowasema ambao wameshapata nafasi wako 75,163. Kati ya hawa wengine wamedailiwa zaidi ya chuo kimoja, na hawa wako 38,157 wamepata udahili zaidi ya chuo kimoja. Sasa hawa tunawasisitiza kwamba waweze kuthibitisha katika chuo kimojawapo wanachokipata. Watatumiwa ujumbe wa siri ambao utakuwa na namba ambazo zinawaonyesha kwamba hizo namba waweze kuzitumia kuweza kuthibitisha udahili wao katika chuo kimojawapo ambacho huyu mdahiliwa anakipenda. Ili kwa mwaka wa masomo 2022 2023, na napenda kuutangazia umma kwamba awamu ya pili ya udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2022-2023 imeanza rasmi leo tarehe 24 Agosti 2022 na hii itakamilika tarehe 6 Septemba 2022. Kwa hiyo tume inawasisitiza waombaji wote wale ambao hawakuweza kupata udahili katika awamu ya kwanza au hawakuweza kutuma maombi yao, basi waitumie fursa hii vizuri kuweza kutuma maombi yao katika vyuo wanavyovipenda. Niendelee pia kuvikumbusha vyuo vikuu vyote na vyuo vya elimu ya juu vyote kwamba waendelee kuweka haya madirisha madawati yao kwa ajili ya kusaidia waombaji wote wa udahili. Na hapa pia nisisitize kwamba wahakikishe kwamba taratibu zote za udahili zinafanywa kama vile ambavyo zimetolewa na kama ambavyo zimekubaliwa na wadau mbalimbali. Na hii ni muhimu ili kuondoa changamoto zozote ambazo sio za lazima. Kwa hiyo niombe kwamba vyuo vyote vya elimu ya juu vihakikishe kwamba yale madawati yanakuwa wazi na waombaji wa udahili ambao wana changamoto za aina yoyote waendelee kusaidiwa. Nitoe tahadhari kwa wananchi kuepuka kupotoshwa na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai wanatoa huduma ya jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Wakati kunapokuwa na jambo kubwa kama hili, wanaweza wakatokea watu ambao wakajiita aidha mawakala au kusaidia katika namna ya kujiunga katika vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Kama nilivyosema, vyuo Husika ndio vinavyohusika na taratibu zote za udahili, na vyuo vimeweka madawati ya kuweza kusaidia wananchi na wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vyao. Kwa hiyo niombe wananchi wote kwa ujumla kwamba pale wanapotaka kufanya lolote, wanataka kupata ushauri, basi wawasiliane na vyuo husika ili waweze kupata ushauri ulio sahihi.
Ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imetangaza rasmi kufungwa kwa awamu ya kwanza ya udahili na kufunguliwa kwa awamu ya pili ya wadau wa elimu ya juu. Nikiripoti kutoka hapa ofisi za TCU, mimi ni Martha Edward wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameelekeza operation ya kukamata mifuko ya plastiki iliyokatazwa kuanzia rasmi Jumatatu ya Agosti 29 kwenye masoko yote ya mkoa huo. Ana Hangwa na undani wa taarifa hiyo.
Makalla ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao kazi na viongozi wa masoko yote ya mkoa huo, machinga na maafisa masoko, ambao pia ameelekeza msako wa kukamata viwanda bubu vinavyozalisha mifuko hiyo kuanza mara moja, na pia kuelekeza kila wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama kuendesha operesheni hiyo, ambapo pia amewataka maafisa masoko wa kila soko kutoa taarifa ya mwenendo wa zoezi hilo kwa mkurugenzi wa halmashauri husika kila siku.
La kwanza ni ile marufuku yenyewe ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo wakuu wa wilaya, ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika wilaya. Hawa wataongoza usimamizi na vyombo vyote, kamati zao za ulinzi na usalama, kuhakikisha kila wilaya inashughulika na hii operation ya kutafuta wanaozalisha, wanaosambaza na wanaotumia.
Pia ameelekeza mamlaka za udhibiti ikiwemo Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC na TBS kutoa tamko la maelekezo ya usimamizi kwa kila mkoa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha elimu inaendelea kutolewa.
Kwa hiyo ni operation kabambe, na ninao taarifa rasmi leo asubuhi nimepata baraka ya makamu wa rais. Ameagiza operation inayofanyika Dar es Salaam inafanyika nchi nzima. Kwa hiyo kule ambako mnasema mipakani ndio inakoingia, sasa tayari makamu wa rais ameshatoa maelekezo mikoa yote ifanye operation ya kuondosha mifuko ya plastiki katika matumizi. Tukalisimamie kwa nguvu zetu zote, tusimuonee mtu, lakini tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu. Mifuko hii ina madhara kiuchumi, kiafya, katika mazingira. Kwanza, hata mnapofanya usafi inazagaa sana, haikamatiki, inaleta uchafu. Lakini pia kiuchumi, moja, kwa sababu inazalishwa kinyemela, hawalipi kodi, na kitu chochote kisipolipiwa kodi hakiwezi kushindana na kitu kinacholipiwa kodi.
Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2019 serikali ilitangaza marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki na kufanikiwa, lakini hivi karibuni mifuko hiyo imeanza kurudi kwa kasi, jambo lililopelekea serikali kutangaza operesheni ya kutokomeza. Ana Hangwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Wakati wa zoezi la sensa likiendelea nchini, makarani wa sensa wa Dar es Salaam wameeleza changamoto wanazokumbana nazo katika zoezi hilo, ikiwemo wananchi kulalamikiwa kuchelewa kuwafikia. Glory Mbwilu na undani wa taarifa hiyo.
Majina naitwa Samuel John Bujiku, ni msimamizi wa kata Ubungo, mtaa wa Chakula Bora. Nimeongozana na baadhi ya vijana katika ofisi hii katika kuhakikisha zoezi la sensa linaenda salama na linatekelezwa vile ipaswavyo.
Mwanzoni tumefika, changamoto hazikuwa nyingi sana kutokana na ugeni wa sehemu, pia mazingira tuliofikia, japo tumepokelewa vizuri na ofisi za serikali ya mitaa ya huu mtaa wa Chakula Bora. Changamoto nyingine ambayo tumepata ni wananchi wamekuwa na kulalamika, maana toka jana waliweza kusubiri jukumu la sensa, kwamba ililazimika au walijua kwamba itakuwa ni jukumu la siku nzima ambayo itakuwa ni moja, lakini kutokana na wingi wa familia pia ilikuwa ni changamoto kumaliza kwa jana. Kwa hivyo tulijaribu kuendelea leo na tumewaomba wazidi kuwa wapole kwa kuwa zoezi linazidi kuendelea, ni ndani ya siku 7. Hivyo leo pia tumeweza kuwatuliza vijana, wameweza kufanya kazi katika maeneo yao kwa ufasaha na mpaka sasa hizi zoezi linaendelea vizuri.
Niseme mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mimi ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa wangu huu. Kwanza lazima nifike hapa asubuhi saa 1 niwapokee makarani wote, kwa maana nihakikishe wamesha saini hapa. Na siwezi kuondoka kwenye eneo hili mpaka wanaporudi saa 1. Kwanza hakikisha wale makarani wote wako salama. Hicho ndio kitu cha kwanza mimi natakiwa niwalinde, na hilo jambo mimi nalifanya pamoja na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo jambo liko zuri, mimi nasema. Hali ni nzuri, lakini inapotokea hicho, unajua kila binadamu naye ana uelewa wake. Yaani kuna mtu anakataa tu, hataki kufungua mlango. Yaani hataki kufungua mlango, basi makarani wakishaona hiyo mara moja wanapiga simu, nanyanyuka na kwenda pale namgongea, mama umekuja eh. Makarani basi anakaa vizuri, anahesabiwa.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na burudani. Utakuwa naye John Shio.
Asante sana Hadija Saidi kwa taarifa hizo. Na sasa mtazamaji wa Mlimani TV, ni wakati wa habari za michezo na burudani. Utakuwa nami John Shio. Wadau na mashabiki wa klabu ya Simba katika mtaa wa Manzese wametoa tathmini yao juu ya klabu yao inayojiandaa kushiriki michuano ya kimataifa ya kirafiki. Endu Nehemia na taarifa zaidi.
Akizungumza na Mlimani TV, Yasini Juma, mkazi wa mtaa wa Chakula Manzese, amesema mechi hizo zitaenda kuifanya timu ya Simba kuwa vizuri katika michuano ya NBC.
Naenda kukutana na timu za nje zenye utofauti wa kiwango, tofauti na timu za nyumbani. Ni jambo zuri, ila waangalie mapungufu yao yako wapi. Wasiende kwenye pre-season wakaja wakajiamini klabu bingwa. Ni vitu viwili tofauti. Yawezekana mwenzako akakuwekea kikosi ambacho sio, anakiamini kikosi chake vizuri, wewe ukaweka full kikosi, mwisho wa siku unakutana nao inakugharimu.
Kwa upande wake, Fadhili Steven ambaye ni mkazi wa mtaa wa Chakula Manzese, naye hakuwa mbali katika kuipongeza timu ya Simba na kutoa mtazamo wake juu ya maandalizi hayo ya klabu ya Simba katika mechi za kirafiki za kimataifa.
Naitwa Fadhili Steven, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Mimi kama shabiki wa Simba, kwanza nawapa pongezi sana wana Simba wenzangu pamoja na klabu. Sawa, hii ni timu kubwa na mashindano makubwa. Kwa hiyo hii ni fursa kama sisi tumealikwa kule, tumetengeneza uhusiano mkubwa baina ya nchi na nchi na hii timu. Sawa, kwa hiyo tunashukuru sana, ni jambo jema na hapa hongera wana Simba wenzangu na natarajia makubwa sana baada ya Simba kutoka huko kurudi hapa kwenye NBC.
Vile vile Rajabu Mdundo amesema timu ya Simba ipo vizuri kutokana na msimamo wao kwenye ligi. Changamoto ni moja tu, kupata kiungo mkabaji ambaye atakuwa na maamuzi ya haraka ya kuipa ushindi timu ya Simba.
Hatua nzuri. Simba Sports Club imejipambanua kisoka. Tumeona miaka minne hii Simba Sports Club katika mashindano ya kimataifa imefanya vema. Kwa hiyo kufanya kwake vema ndio kuna kumfanya yeye sasa Simba Sports Club sasa aweze kutafutwa na wengine, kwa kuwa ameaminika kwamba ni timu bora ambayo hata ukifanya nayo mazoezi basi utakuwa umefanya mazoezi mazuri kwa sababu ni timu nzuri. Changamoto za Simba ni ndogo sana. Changamoto za Simba ni kwamba wamekosa tu forward mwenye maamuzi mzuri. Ndio ni moja tu.
Klabu ya Simba katika michezo hiyo ambayo itaanza tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo itamenyana na Asante Kotoko ya Ghana, na tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 itamenyana na Al Hilal ya Sudani, pia AS Altasora ya Djibouti tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022.
Naam, na katika dira ya michezo kimataifa, binadamu mwenye kasi zaidi duniani mwanariadha wa Jamaica Usain Bolt amesajili alama ya kibiashara inayoonyesha pozi lake akisherehekea ushindi. Justin Mdao na taarifa zaidi.
Binadamu mwenye kasi zaidi duniani mwanariadha wa Jamaica Usain Bolt amesajili alama ya kibiashara inaonyesha pozi lake akisherehekea ushindi. Mwanariadha huyo wa Jamaica aliwasilisha ombi nchini Marekani wiki iliyopita akidai kimiliki ya pozi hilo, ambapo anaegemea nyuma na kuashiria angani, pozi ambalo alilipiga mara kwa mara baada ya kushinda medali ya dhahabu na kuweka rekodi ya dunia. Kulingana na ofisi ya msajili wa alama za kibiashara wa Marekani, Bolt aliwasilisha ombi lake la nembo hiyo ya kibiashara tarehe 17 Agosti. Bolt anashikilia rekodi ya ubingwa wa dunia wa mita 200, anakusudia kutumia picha hiyo kama nembo kwenye bidhaa za matumizi zikiwemo nguo, mapambo na viatu. Nayo klabu ya West Ham imemsaini Emerson Palmieri kutoka Chelsea kwa kandarasi ya miaka 4. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 amesaini mkataba muda mrefu na wagonga nyundo hao ambapo utamweka klabuni hapo mpaka mwaka 2026. Usajili wa Emerson ulikuwa ni usajili wa saba wa kocha David Moyes. Emerson alizaliwa nchini Brazil na baadaye alihamia nchini Italia ili kuchezea soka la kulipwa, na ndipo alipobadili uraia na kuanza kuichezea timu ya taifa ya Italia na kuwa sehemu ya kikosi cha Italia kilichotoa Euro mwaka 2020. Alipofanya mahojiano na vyombo vya habari, Emerson alisema, "Ninafurahi sana kuwa hapa, ni changamoto kubwa kwangu, ni timu kubwa, kwa hiyo ninafurahi kuwa hapa na nipo tayari." Naye mkurugenzi wa michezo wa Bayern Munich Hassan amefichua kuwa bodi ya klabu hiyo ilipiga kura ya kupinga kumsajili Cristiano Ronaldo msimu huu wa joto. Mshambuliaji huyo wa Ureno alipoiambia Manchester United kwamba alitaka kuondoka Old Trafford mwanzoni mwa Julai, Bayern ilitangaza kwa haraka kama klabu inayopendekezwa kuwa klabu yake inayofuata. Hata hivyo, mabingwa hao Bundesliga hivi karibuni walijiondoa kwenye dili sawa na Chelsea pamoja na Atletico Madrid. Nikiripoti dira ya michezo kimataifa, mimi ni Justin Daniel Mdao wa Mlimani TV.
Mtazamaji wa Mlimani TV, habari za michezo na burudani zinatufikisha tamati ya Dunia Duara. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea, ulikuwa nami John Shio na Hadija Saidi.